Uhali gani mpenzi mtazamaji wa online yako TV ya BVP. Leo ni siku nyingine tena tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2020, ambayo tena na matumaini kwamba wewe ni mzima wa afya tele katika siku ya leo, na kama basi afya inatetereka, basi naamini ukimwomba Mwenyezi Mungu atakujalia afya njema na tuweze kuendelea kwa pamoja kulisukuma gurudumu la maisha. Basi leo nitakuletea katika usomaji wa habari kubwa kubwa, vichwa vya habari hapa katika magazeti ya hapa Tanzania ambayo yameweza kubeba habari za kimichezo pamoja na za kiuchumi pamoja na za kisiasa ambazo tutaweza kuzipata katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Kumbuka utakuwa ni mimi Senko ambaye nitakayekuletea usomaji huu wa magazeti. Bila kusahau tunaanza na gazeti la Mwana Spoti katika habari hapo tunasema game on, moto wa England upya. Kata kiu ya michezo burudani tunasema kumekucha point 2 7 ahesabiwa siku Simba. Tunasema chanzo cha tajwa kujadiliwa leo, amtimua ajibu na mabegi yake. Kagere amtikisa striker Yanga Sport Club, asimulia mkasa wa safari yake. Tukishuka hapa chini tunasema kwamba Bundesliga leo Ijumaa, Freiburg vs Leverkusen saa 3:30 usiku. Madhara ya kupiga tizi na barakoa. Yondani awasha moto Jangwani. Katika gazeti hili la Mwana Sport upande wa nyuma tunasema tetesi hapa mastaa juu. Madrid ya waaga ya wapa Man U wanne iwape Pogba tu. Mwaka wao. Tunasema Liverpool yazidi kupaa, Man City Chelsea yapigwa kikumbo. Tunasema balaa corona. Katika gazeti hili la Mwana Sport tunasema, tukishuka katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Ijumaa tunasema ada mpya marufuku. Katika habari ndogo ndogo hapa zilizopewa kipaumbele tunasema Waziri Ndalichako asema wapo wanafunzi waliokuwa wamemaliza ada ikatokea corona shule zikafungwa kabla ya muhula kuisha. Wizara ya Afya yatoa mwongozo wa wanafunzi kukaa shuleni, waeleza mambo makuu manne ya kuzingatiwa na wanafunzi shule na vyuo. Kikwete atembelea mabweni UDSM na Dar es Salaam. Kwenye chuo hicho hapo tunasema yaliyokuwa yakihifadhi watu waliowekwa karantini, asema mambo sasa ni safi. Kilio cha wabunge wa madiwani chasikika ukurasa wa 3. Waitara akutana na sekeseke la wananchi. Hapa chini tunasema corona inaua, chukua tahadhari. Tukishuka katika gazeti la Mtanzania hili la michezo, mastaa Marekani wamlilia George Floyd ukurasa wa 21. Tukishuka chini tunasema ulinzi mkali kambi Simba. Tukishuka chini hapa tunasema kwamba uchaguzi mkuu 2020, vigogo waibuka, wengine wamwaga uchaguzi mkuu mwaka 1995 ukurasa wa 18. Tunasema mawaidha ya Ijumaa, Ramadhani imekwisha, Mungu yupo, tuogope na kumwabudu, tumuogope na kumwabudu, ukurasa wa 8. Wananchi tunasema serikali yatoa mwongozo wa corona kwa vyuo shule. Wadau wataka elimu ya awali ipangiwe bajeti, jinsi ya wananchi ilivyoanzishwa, jinsi wananchi walivyoanzisha na kuwa kinara. Tunasema mama mwenye dalili za corona afanye haya aonyeshapo. Wakili afariki akiacha ujumbe, tumuombeeni kifo chema. Tunasema jamii Waitara aambuliwa na wananchi, ukurasa wa 2. Katika gazeti la Mwananchi michezo, tunasema hapa madhara ya wachezaji wanaovaa barakoa. Tunasema mpango kazi, ridhaa kikapu, ngumi wawahi dirisha la BMT.
Tukishuka chini katika gazeti la Majira tunasema TAKUKURU ya mburuza daktari kotini kwa madai ya rushwa, ukurasa wa 17. Tunasema gazeti huru la kila Ijumaa linasema hapo kuna habari ndogo ndogo zimepewa kipaumbele. Tunasema wamachinga sasa rasmi kupata huduma za NHIF. Tusema NEMC yapongezwa kwa kikosi kazi cha saa 24, ukurasa wa 11. Wafungwa vifungo vya nje wafanye kazi zinazoonekana na wadau kadio, ukurasa wa 11. Tunasema vyuo sekondari za bango upigaji kupitia COVID-19. Yani tunasema Ndalichako kufuatilia usajili watakaotoza ada michango iliyolipwa. Apiga stopu malimao ya tangawizi, ataka mwongozo wa serikali ufatwe. Tunasema malaria yazidi kupungua nchini. Tukishuka chini tunasema watumishi TFS wadaiwa kumlinda mfanyabiashara. Tunasema NHC yapongeza taasisi zote zilizotii agizo la serikali, ukurasa wa 4. Mwanamke, tukishuka chini tukirudi tunasema hapa mwanamke adaiwa kuua mwanaye amzika kwa siri, ukurasa wa 2. Unaweza kufuatilia habari hiyo ukurasa wa 4 ili uweze kupata habari ya mwanamke adaiwa kuua mwanaye amzika kwa siri. Habari zaidi tunasema Majira, gazeti huru la kila siku, michezo, burudani. Tunasema JKCI hatuhusiki na Heart Marathon. Tunasema morali ya wachezaji yampa mzuka 7. Tunafurahi kurudi kwa Sheva Boko, atoa tahadhari. Tunasema rasmi mechi za VPL, FDL, SDL kuendelea Juni 13. Tunasema vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Tangazo nafasi za kazi ni tunasema hapo, tunasema Uhuru Media unapata habari zako hapo. Tunasema Uhuru vijijini, tunasema maofisa wa TRA mahakamani kwa rushwa, ukurasa wa 4. Tunasema marufuku malimao na tangawizi shuleni. Jafo atoa maagizo mazito TARURA. Tukishuka chini hapo tunasema wananchi walala juu ya miti kuhofia tembo. Wananchi walala juu ya miti kuhofia tembo, ukurasa wa 3. Katika gazeti la Uhuru vijijini hili upande wa pili tunasema chungu lakini tamu, ukurasa wa 19 tunasema Mkwasa afunguka kuhusu viti kuhusu tizi Yanga. Dr. Cheni avunja ukimya. Tunasema Simba yatolea macho hapa. Habari leo tunasema habari leo tunasema Mdee ana kesi ya kujibu matusi kwa JEPM. Tunasema Dr. Abasi tuko vizuri licha ya corona. Serikali sasa yatoa mwongozo udhibiti corona vyuo shuleni. JK hawataka UDSM vyuo warejee bila hofu. Alafu chini hapa tunasema jinsi ya kujikinga na virusi vya corona. Yapiga marufuku limao tangawizi malipo ya ziada. Tunasema habari michezo, tunasema hapa Singida yajifariji kutoshuka daraja, ukurasa wa 23. Kocha Dortmund sasa akata tamaa ubingwa, ukurasa wa 22. Hapa katika gazeti hili tunaonyeshwa picha ya Kagere pamoja na huyu striker wa Yanga. Tunasema Simba Yanga safari akina Samatta kuanza na Sheffield Juni 17. Katika gazeti la Nipashe hapa tukisema, tukishuka chini tunasema Mama Mbaloni madai ya kuua mwanae na kumzika. Ukurasa huo ukifuatilia unaweza kupata ni kurasa ya mbele kabisa hapa kitupa mwongozo. Tunasema mwongozo corona kwa wanafunzi wanavyuo. Wizara ya Afya yatoa mambo manne muhimu ya kuzingatiwa. Endelea ukurasa wa pili utapata maelekezo. Tunasema mapya ya mchungaji anayedaiwa kumpa mimba mwanafunzi. Mapya ya mchungaji anayedaiwa kumpa mimba mwanafunzi. Ukurasa wa 8 unapata habari. Tunasema waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu Ndalichako azuia wanafunzi kwenda na limao tangawizi. Msola aipeleka Yanga Hispania, ukurasa wa 24.
Tunasema hapo chini, tunasema katika gazeti la michezo tunasema ni Madrid yaendelea kwenda kumwinda Pogba. Madrid yaendelea kumwinda Pogba. Tunasema Imachinga yes, Kagere ni mashine. Msola aipeleka Yanga Hispania, ni namna itakavyojiendesha kisasa baada ya ndoto zake za mfumo wa mabadiliko. Hiyo ni klabu ya Yanga. Sauti ya watu Tanzania Daima, habari zilizopewa kipaumbele hapa juu tunasema mwanamke ashikiliwa kwa mauaji ya kichanga, ukurasa wa 19. Tunasema habari daktari aburutwa kotini kwa tuhuma za rushwa. Michezo tunasema Yanga La Liga deal done, ukurasa wa 24. Tunasema sababu waziri JPM kunusurika kichapo. Sababu waziri wa JPM kunusurika kichapo. Tume ya uchaguzi yaanza figisu yadaiwa kuvisainisha vyama vya siasa, kanuni za maadili na uchaguzi mkuu, kibabe Chadema wachaluka. Serikali yapiga stopu malimao tangawizi shuleni. Hatima ya Zitto Kabwe kutolewa leo. Watumishi TFS matatani kwa ufisadi. Dr. Mpango afichua siri ya kodi ya zuio. Tafiti za HakiElimu zaibua vihio. Tukishuka hapa chini tunasema sauti ya watu Tanzania Daima. Michezo. Mzee Jangala amshukia wanaodhalilisha usanii. Mzee Jangala amshukia wanaodhalilisha usanii. Yanga La Liga deal done. Tunakuja hapa chini tukisema ligi kuu Zanzibar, ligi kuu Zanzibar Juni 5, 7 Kicheko kurejea kwa Milaji, ukurasa wa 23. Chini yake pale unakutana na vibwanga vya vichekesho, unaweza ukaburudika sana. Basi mpaka hapo Senko na kuwa sina la ziada katika usomaji wa magazeti katika siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2020. Kumbuka basi ulikuwa ukipata habari za kupitia magazeti, habari kubwa ambazo zimeweza kujiri na kutreni, ambazo ni za kimichezo pamoja za kiuchumi pamoja za kisiasa na hizi mbalimbali za kujikinga na majanga haya, hasa hususan ya COVID-19 corona. Kumbuka tu kujilinda, kuvaa barakoa, kukaa mbali pamoja na mtu ambaye unaona kwamba anaweza akawa na dalili, aidha kukaa mita 1 au 2, kunawa mara kwa mara na kuweza kuzingatia maagizo yanayotolewa na Wizara ya Afya ili tuweze kuwa salama na kuweza kujenga taifa letu. Basi kumbuka kusubscribe katika chaneli yako ya BVP Online, basi unaweza kupata habari nyingi na vipindi vinginevyo. Basi paka hapo sina la ziada. Asante sana. Mungu akujalie.